Klabu inahitaji viongozi na wakati wa kuchagua viongozi ni huu. Sasa kwa vile katika shughuli zetu za kila siku tunafanya chini ya TFF kama chama kikuu cha mpira hapa Tanzania, hakuna ubaya wowote kama tutafanya huu uchaguzi wakati jicho la TFF liko pale. Kwa hivyo napenda niwahakikishie kwamba Yanga tuko tayari kufanya huu uchaguzi, na kwa vile sie tunafahamu klabu dhaifu, tutakuwa tunafanya hayo mambo chini ya uangalizi wa TFF.
Kama mnavyofahamu, uchaguzi huu ulisimamishwa. Wakati uchaguzi umesimamishwa kisheria tu, tulikuwa tunaongea na watu wa makundi mbalimbali kusikiliza maoni yao. Makundi yalikuwa mengi, wengine maslahi ya klabu waliweka mbele kwenye mazungumzo haya, wengine walikuwa na maslahi yao binafsi, wengine walikuwa na mambo yao tu ambayo hayana maana yoyote. Sasa mwishoni tukaamua tufanye uchaguzi, lakini in the due course viongozi wote waliokuwa Yanga wamebaki wakajiuzuru. Sasa kama wamejiuzuru, hakuna, tunaendelea sasa na uchaguzi, kufanya uchaguzi mkuu, hatufanyi tena uchaguzi mdogo. Kwa hiyo tumekubaliana tufanye uchaguzi mkuu, na uchaguzi mkuu tutaufanya kwa mashirikiano, put it in any way, tutashirikiana na watu wa Yanga kwa sababu Yanga uchaguzi ni wao, sisi ndio mabosi wa uchaguzi. Kwa hiyo kufanya uchaguzi utakuwa chini yetu. Kwa hiyo bila kupoteza muda, mimi naona nitangaze tu roadmap ya uchaguzi na tarehe ya uchaguzi wa Yanga. Fomu za uchaguzi wa Yanga zitaanza kuchukuliwa tarehe 2 mpaka tarehe 7, yani tunaanza kesho. Tarehe 9 kutakuwa na kikao cha mchujo wa awali wa wagombea, na baada ya hapo tutawajulisha wagombea waliopitishwa. Tarehe 10 tutachapisha na kubandika kwenye mbao za matangazo orodha ya wagombea. Tarehe 11 mpaka tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2019 kipindi cha kupokea na kuweka pingamizi kwa wagombea. Tarehe 14 mpaka 16 kupitia pingamizi zote na kufanya usaili wa wagombea. Tarehe 14, 17 mpaka tarehe 17 mwezi wa 4 2019 tutabandika matangazo kwenye mbao za matangazo. Tarehe 18 mpaka tarehe 23 mwezi wa 4 Secretariat kuwasilisha masuala ya kimaadili kwenye kamati ya maadili. Kipindi cha kupokea, kusikiliza na kutoa maamuzi ya maadili. Tarehe 24 mpaka 26 kipindi cha kukata rufaa dhidi ya kamati ya uchaguzi kwenye kamati ya rufaa ya uchaguzi. Tarehe 27 mpaka 29 rufaa kusikilizwa na wagombea watajulishwa uamuzi. Tarehe 30 mwezi wa 4, tarehe 30 mpaka tarehe 4 mwezi wa 5 kipindi cha wagombea kufanya kampeni. Uchaguzi mkuu tarehe 5 mwezi wa 5. Status ya wagombea tuliowasaili mwanzoni kwenye uchaguzi ule ambao ulisimamishwa, wale wataendelea kuwa wagombea, wanasubiri kuungana na wenzao waendelee kwenye kampeni. Hiyo ndio position. Fomu zinapatikana kuanzia kesho na tumeamua zikachukuliwe Yanga klabuni.